Tusonge mbele mtazamaji. Wizara ya Elimu imepanga kuwasilisha majina ya watu binafsi na taasisi zinazohusishwa na mpango wa udanganyifu ambao shule hewa zinasemekana kupata fedha za ufadhili. Akizungumza na KTN, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alisisitiza kwamba hatua hiyo inajiri wakati wizara inamaliza zoezi la uhakiki wa taifa zima linalolenga kufichua taasisi zinazojihusisha na udanganyifu na kupandikiza idadi ya wanafunzi halisi.
Let's do the verification. And once that is done, we'll then compare with what has come out in the audit and what we've come up with. And where we discover that there were ghost schools, we will proceed to hand over to the investigative agencies to deal with that issue. We do not send money to schools. We actually send money to bank accounts belonging to those schools. And I've said those bank accounts are normally run by humans, faces. So to start with, where we discover, for example, the school X that did not exist on the ground, but exists as a bank account, because it has to have a document that was used to open that account in the bank. Signatories, it will be very then easy for the investigative agencies to start from there.
Waziri wa maji humu nchini Eric Muga amesikitishwa na ongezeko la visa vya